Government of Tanzania has allotted those places for these resorts, and the tourism board has worked a lot to see that the tourists have a wonderful time.
With this trip, with the activations we'll be doing in different cities in India, I look forward to the largest country in the world to be number one there. I have no doubt India can overtake anyone else.
Imekuwa ni kundi la mawakala na watalii wakubwa kutoka taifa la India wakifika hapa katika ardhi ya Tanzania. Unyeti na umuhimu wa kundi hili katika kushawishi na kuutangaza utalii wa Tanzania unamvuta hapa mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania, Ephraim Mafuru.
Mwaka jana India ilichangia asilimia 1.7 ya watalii wanaokuja nchini. Miezi 7 ya kwanza tumepata watalii 37,000 ambao ni sawasawa na asilimia tatu point kama sita ya watalii kutoka India. Lengo letu, India lazima iingie katika 10 bora na lazima ilete watalii wengi kwa sababu ya mahusiano ya kidiplomasia, lakini pia ndege yetu inakwenda moja kwa moja Mumbai mara 5 kwa wiki, na wamekubali watatuletea ndege moja kwa moja zishuke hapa Tanzania. Mnajua hili ni taifa kubwa duniani. Tunahitaji mahusiano ya kidiplomasia yawe yatafasiriwe kwenye idadi ya watalii na uwekezaji katika sekta ya utalii kutoka India.
मैं यहाँ तंजानिया आया हूँ और यहाँ हम लोग घूमने आए हैं और wild life destinations देखने आए हैं और यहाँ पे इतने सारे जानवर हैं और देखने लायक माहौल है और उसके साथ जो आपको मिलेगा वो है बढ़िया रहने की जगह और खाने की जगह। Welcome, enjoy Tanzania.
Tanzania, we have spent 5 good days and we have seen how beautiful Serengeti has been, how beautiful your Ngorongoro has been, Tarangire has been. It's beautiful, and the greenery that we have seen, and the climate, everything this time of the year has been very nice. So I would certainly recommend my people back home that come to Tanzania. It's a beautiful place. Don't miss out on this. This is a wonderful, wonderful place, and it's a dreamland. Do come to Tanzania, and we'll also be back again.
From India, I would like everyone to come and at least have a glimpse of this beautiful land. In fact, East Africa was something which we were interested to study and know further, but coming here, I find we need to study it back again.
It was a beautiful experience. It was my dream that has come true. Only thing I can tell you, people from where I have come, they are very eager to come here and they like the place very much. So see that we can do something together and people come here.
Hapa ni jijini Arusha ambapo pametajwa ndio kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari hizi za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.